Na wana Uhispania. Tuangazie sasa mechi ambazo zinapigwa usiku wa leo. Ufaransa wanapiga dhidi ya Ubelgiji, alafu Ureno wapiga dhidi ya Slovenia. Ufaransa dhidi ya Ubelgiji, baadhi tu ya mechi ambazo wengi wanaziangazia zaidi. Ufaransa wajipange vipi? Tuanze tuna Ufaransa kabla ya kuangazia kikosi cha Ubelgiji.
Kitu cha kwanza ni kwamba kinachopendea Ufaransa ni kwamba yule Didier Deschamps si yule kocha ambaye anawaza sana, anawakilisha kile kikosi, anakileta kile kikosi jinsi ambavyo ilivyokuwa kwenye mchezo uliopita. Kama atafanya mabadiliko ni labda kama mchezaji ana kadi nyingi ya manjano atakosa mchezo, ama kama ana jeraha. Akimweka N'Golo Kante kwenye safu ya kati mzuri kweli kweli, fundi, zungumzia Marcus Thuram, Kylian Mbappe, baadhi ya wachezaji ambao wanaweza wakafunga bao wakati wowote. Na kizuri ni kwamba wale wachezaji si wanacheza mpira Kiafrika kwa sababu ni watu weusi. Wale tu wanafanya ile inaitwa basic football, kazi yao ni kugonga gonga, nafasi ipatikane, wamwadhibu mpinzani. Hiyo ndo imewapa nguvu sana kikosi cha timu ya Ufaransa hadi wa sasa kwenye hizi Euro.
Wengi wanasema kwamba iwapo Ubelgiji wataweza kumkaba vizuri N'Golo Kante, makali ya Ufaransa huenda yakafifia.
Kila mtu ni mkali. Yupo Eduardo Camavinga, yupo Aurelien Tchouameni kwenye safu ya kati.
Kama Vinga.
Inakuwa ni vigumu sana kwa sababu naihurumia sana Ubelgiji kwa sababu kitu kimoja. Kwanza kile kikosi cha dhahabu kinakwenda kabisa kufikia mwisho wake. Kevin De Bruyne na Eden Hazard alishaondoka, Romelu Lukaku yupo, na nazungumzia kwamba itakuwa ni hasara kubwa kwa sababu hakuna kombe ambalo kikosi cha dhahabu wamekitwaa. Zungumzia kombe la dunia, zungumzia kombe la Euro, imekuwa ni vigumu sana. Kwa hivyo hii ndio nafasi yao ya mwisho. Ni nafasi ambayo nafikiri Romelu Lukaku hajakuwa na bahati kubwa kwa sababu amefunga mabao matatu, lakini VAR inaishia kukataa kwamba ni alishaotea yeye mwenyewe. Kwa hivyo inakuwa ni vigumu sana, lakini kikosi inanikumbusha fainali ya miaka ilikuwa ni nusu fainali mwaka 2028 wakati ambapo Ufaransa ilipiga Ubelgiji 1-0. Kikosi kilikuwa bado cha dhahabu kabisa, lakini leo hii naangalia kwamba kiwango fulani hapa tunaweza ishia hata matuta penalti.
Alivyo na ushawishi N'Golo Kante katika kikosi cha Ufaransa ndivyo ilivyo hali halisi katika kikosi cha Ubelgiji ukimzungumzia De Bruyne.
Ehe. Fundi ni mafundi wawili na nafikiri wanajuana kwa vilemba kwa sababu wote wamekuwa kwenye ligi kuu Uingereza, bado mmoja amesalia kule, Kevin De Bruyne na N'Golo Kante. Huwa mara nyingi kwenye kikosi cha timu ya Ufaransa hutumika sana kumkaba yule mchezaji wa kipinzani ambaye anabuni sana. Kwa hivyo watafanya tu labda kiufundi ufundi kikosi cha timu ya Deschamps Ufaransa kuhakikisha kwamba mzalishaji Kevin De Bruyne anashikwa vilivyo, na inanifurahisha kwa sababu iwapo atashikwa itakuwa ni vigumu wana mchezaji pia Jeremy Doku kuzungumzia. Kwa hivyo hapa ni miamba wawili, si eti kwamba kwa sababu kikosi cha dhahabu kinaisha hawapo wachezaji wazuri, wapo kwenye upande wa Ubelgiji.
Wapo katika upande wa Ubelgiji. Ubashiri wako kwa haraka kwa ajili ya mtazamaji pale nyumbani.
0-0 ama sare ya 1-1, extra time iamue ama matuta penalty.
Ama matuta ya penalti. Tuangazie kwa haraka haraka kuhusiana na mechi ya Ureno wanapiga dhidi ya Slovenia.
Na nawazia sana na nahurumia sana kikosi cha timu ya Ureno kwa sababu yule kocha ambaye sasa hivi Martinez ndio kocha ambaye alikuwepo kwenye kikosi cha dhahabu cha Ubelgiji, hakubeba chochote. Sasa hivi wanapigania Cristiano Ronaldo angalau atwae Euro ya pili kwa sababu mwaka 2016 aliutwaa. Na si mechi rahisi jinsi ambavyo watu wanafikiria, kwa sababu Slovenia ndio ile ilitoa sare kwenye mechi zote na ilikuwa kundi moja na timu ya Uingereza na timu ya Denmark.
Haya, tuangazie mbio mbio tetesi za uhamisho, lakini kabla ya kuangazia hujapeana ubashiri bwana, kwa haraka.
Ubashiri, Ureno 2, Slovenia 1.
Slovenia 1, Ureno wanashuka kwa ubashiri wake Caleb Kibet, huenda wakafuzu katika robo fainali usiku wa leo. Tuangazie tetesi za uhamisho haraka.